Manula. Na Manula tumesikia bwana ataendelea kusalia mpaka 2025. Wewe umeipokeaje hili?
Yani tukio kubwa. Tukio kubwa ni kwenye soka, ni moja kati ya matukio makubwa kabisa kwa upande wa Simba, na Simba wanapaswa kujivunia, wanabakisha mtu ambaye tayari ameshawaonyesha uwezo wake. Hili ni tukio kubwa kuliko na usajili wa mchezaji mpya, kwa sababu hauna uhakika nini kinaenda kutokea kwa mchezaji huyo mpya, kwa sababu hajacheza kwenye ligi yako, haujui anaweza kumudu baadhi ya vitu, mazingira itakuwaje. Lakini unapombakisha mtu ambaye ameonyesha ubora kwa muda mrefu kwenye timu yako, maana yake wewe umefanya kitu kikubwa kabisa. Na haikuwa rahisi kama anavyosema Wilson Oruma, ilikuwa ni mgongano, vurugu, mnakaa leo, kesho mnatoka, mnakuja kukaa siku nyingine, mnaacha tena, sababu ni jambo ambalo limechukua muda mrefu tangu wakati wachezaji wengine wanaongeza mkataba, yeye alikuwa anamalizia mwaka wake wa mwisho, likazungumzwa, likaachwa. Na hii narudia kusema hii, na watu wanapaswa kuielewa. Sijui kwa nini watu hawataki kuelewa. Kuna kadharau fulani hivi kako miongoni mwa viongozi wa mpira wa nchi hii dhidi ya wachezaji wa ndani.
Kweli wanawachukulia poa yani.
Yes, kabisa. Yani kabisa kabisa. And I hate this.
Yaani sisi tunathamini zaidi wachezaji wa nje, wa ndani humu tunachukuliana poa
Wachezaji wa nje kulikoni wachezaji wetu wa ndani.
Kwanza tunafeli hata kwenye tafsiri ya neno.
poa. Eh?
Unajua jemedari unachokizungumza, yani leo hii mtu akisema professional player anaamini kwamba ni mchezaji ambaye katoka nje kaja kucheza hapa.
Yes.
Wakati hata wa ndani anaweza kuwa
Na
Anaweza akawa pro.
professional.
kuiweka hii sawa, yani wao mtu asikwambia yule pro mzima, kisa tu huyu mtu katoka Rwanda, kisa huyu mtu katoka Zambia anaonekana ndo pro, mchezaji wa ndani hapa haonekani kama yeye ni pro. Kama ligi yetu ni professional, wachezaji wote ni professional.
Wote ni professional.
Kama ligi yetu iko kwenye semi na wachezaji wanachukua hivyo, kama ni amateur, wote sisi ni amateur, sio?
Ni hivyo hivyo ama wote.
Kwa hiyo usimuone mtu kisa tu ametoka Rwanda au Burundi eti huyu ndio professional, alafu mchezaji kwa level ya Aishi Manula eti huyu sio professional. No, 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 no. Haiko hivyo. Na unajua kwenye kuzifanya hizi kazi kuna wakati una experience vitu vingi. Lakini kitu kikubwa ambacho nime experience kutoka kwa viongozi kwenda kwa mashabiki, wachezaji wa ndani hawapewi thamani inayowastahili, na hakuna mtu ambaye atakwenda kutujengea thamani hawa wachezaji wetu kama sio sisi wenyewe. Hawa hasa ndio wenye ligi yao, hawa hasa ndio mtaji wa sisi, ndio misingi ya timu zetu. Hata kama tukiruhusiwa wachezaji wangapi, leo wako 12, lakini timu ina wachezaji 30. Maana yake nini? 18 wote wachezaji wa ndani, ndio msingi wa timu yako. Wanaweza hata wakacheza kwenye siku moja, lakini kuna wachezaji wachache hauwezi. Kwa hiyo guys, watu wanapaswa kujua hilo. Ndio maana nikwambie ilikuwa shida, kwa sababu saa zingine unajaribu kuonyesha value ya goalkeeper. Mimi nifika hatua nikawaambia watu kama huyu, kama tunamvalue Chama, basi huyu ni Chama anayecheza golini. That's it.
Huyu ni Chama anayecheza golini.
Anacheza golini. Manula ni zaidi ya goalkeeper tu peke yake. Ni kiongozi.
Anaanzisha mashambulizi.
Ndiye anayetengeneza confidence ya timu. Yaani wakati wachezaji wanajua tuna goalkeeper, antena yani inashika sawa sawa. Wewe kule ndani unaangalia TV yako, una tabu.
Ndio.
Kwa mtu wa kwanza kabisa, mtu wa kwanza 50% ya ushindi wa timu ni goalkeeper. You have the best goalkeeper kwenye continent, katika 10 bora yupo. Alafu unapotaka kwenda kukaa na watu mnamzungumzia, it's as if mtu anazungumzia kipa mpya mgeni, yani kipa fulani la kawaida kawaida. No, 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 no. Haipaswi kuwa namna hiyo.
Unataka kulalia lalia tu. Unataka kumlalia lalia tu.
Yeah, kwa hiyo kulikuwa na interest, of course.
Ndio.
Kulikuwa na interest ya nje na ndani, lakini
Jimmy, kwanza nataka kuuliza, wewe unafikiri hii imetokea wapi?
mimi bwana kuna lugha napenda kuitumia, lakini nadhani wengine inawakera, inawaudhi, ni ushamba tu. Sisi ni, yes, ni ushamba bwana. Tunababaika na watu wa kawaida mno kutoka nje, tukawadharau watu wetu. Na kwa sababu niwahi kusema siku moja, viongozi wetu wengi ni zao la ushabiki. Mashabiki, na shabiki kazi yake ni kupenda na kuchukia. Hata mpenda mtu
Lakini jemedari, so wachezaji wenyewe wazawa walikataa nyakati.
hau.
Unajua mimi Jimmy nataka niende tofauti kidogo na wewe kwamba wakati akina Mwameja wanacheza mpira, akina Lunya, akina Mzee Mada walikuwa wenyewe wazawa, lakini walikuwa wako very conscious kwenye kucheza na walikuwa wanapambana, na hata kuna mafanikio ukiyataja unakuta kwamba hao wazawa ndio wamefanya kazi. Lakini leo hii yani ukimpata Manula inabidi uvuke watu 100 upate mwingine mzawa ambaye anafanya vizuri. Kwa hiyo hiki kimewafanya watu wakate tamaa na wazawa.
No, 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 no. Sisi hatuzungumzi mtu ambaye hana uwezo wa kucheza. Tunamzungumzia mtu ambaye anakuonyesha ana uwezo wa kucheza. Tanzania 1 goalkeeper bora miaka 6 mfululizo.
Sawa?
Mm.
Mtu ambaye mkiwa na national team yenu, yani siku mnakwenda kucheza na Algeria, siku mnakwenda kucheza na nani, yeye ndo man of the match. Hamjacheza mechi lakini mnajua leo man of the match anakwenda kuwa Manula.
Oh.
Sawa? Simba yenyewe inakwenda kucheza baadhi ya mechi, wanatoka nyumbani wanajua leo tunamtegemea Manula. Then unakaa nao watu kwenye meza, bado hawaonyeshi kumthamini huyo mtu. Unatajaje watu wengine? Tumzungumzie huyu. Niko nisi sizungumzi watu wengine, sina wako wengi ambao mimi wananihusu.
Mm.
Tumzungumzie huyu ambaye amekaa kwenye meza na wewe, alafu wewe unamuona huyu wa kawaida kawaida.
Mm.
Ah, unajua wachezaji wa ndani sisi hatuwezi kuvuka hivi. Yaani wewe umepanga kwa wachezaji wa nje.
Ah ah.
Come on.
Ndio unavuka hivyo.
Haiwezi kuwa namna hiyo.
Wandani?
Ah, unajua wachezaji wa ndani hatuwezi kufanya hivyo.
Eh. Ah ah.
Come on, why?
Ah.
Lakini anakuja mchezaji wa nje hapa humjui.
Mm.
Na niwahi kumwambia mtu mmoja siku moja, atakuja mtu hapa mjanja mjanja na kisuti chake kama cha Maulidi Kitenge, Vingereza vingi.
Mm.
Kwani suti ya Maulidi ni ya kijanja janja?
Ah, yeah.
Ana Vingereza vingi, unanielewa eh? Alafu pale utakuwa unamuogopa, ajenti wake huyo, umeona?
Ah,
Anakuja hapa Kazumari, anatoka Mtwara, kavaa shati lake la mtumba, unamwona ana mpango wote.
eh. Mtumba.
Huu ni ushamba shehe.
Eh.
Kwa hiyo
Hakuna namna nyingine.
Na Maulidi mimi niongeze
Wewe ndio.
Sio kama unanielewa.
neno hapo kwa Jemedari.
Mm.
Kwa sababu mwisho siku kama tukivalue hawa wachezaji wetu wa ndani, tukiwapa thamani ambayo wanaistahili, tukiwapa fedha ambazo wanazistahili, hawa watu wanawekeza nyumbani.
Eh. Mm. Mm. Ndio. Mm. Eh.
Yes, exactly.
Eh.
Hawa watu wanawekeza nyumbani kwetu.
Unaingiza nyumbani ndio.
Anachokisema huyu Oruma, can somebody show me hapa Tanzania wapi amewekeza Haruna Niyonzima ambaye
Mm. Mm.
Yes, kwa mfano
ndo anabaki kuwa mchezaji aliyepokelewa na watu wengi Tanzania hii? Haruna mwenyewe alisema, alilia akasema hakuamini.
Eh?
Wapi amewekeza Emmanuel Okwi? Jua kali, kiboko wa nguo mbichi.
Wapi?
Kipre Cheche.
Hapa alikuwa anakutengeneza time yoyote anayotaka mwenyewe na alikuwa mfalme.
Eh, wapi? Wapi amewekeza? Unasikia huu mjengo wa Kipre Cheche.
Kipre Cheche wapi?
Wapi? Wapi?
Lakini all these guys wamechukua a lot of money dollars kutoka hapa na wamewekeza kwao.
Mm. Mm. Kwao.
Tukimlipa Manula tunawalipa wa Tanzania, kwa sababu atakuonyesha na nyumba Chamazi na shamba sijui kwao huko wapi.
Mm.
Watakaofanya kazi, watakaofaidika na hicho kitu ni Watanzania wenzetu.
Mm.
Tutengeneze value za wachezaji wetu. Kuna mtu jana alikuwa ananisimulia yule Rostand yule alikuwa anaitwa alipita Yanga sio
Mm, kipa yule.
Yote.
nini, anaishi kama mfalme huko kwao, kajenga na kagorofa hivi, kagorofa moja.
Eh.
He was just normal goalkeeper hapa kwetu.
Na akacheza Yanga miezi 5.
Sio kama unanielewa?
Eh?
Hawa watu tuwatengenezee maisha. Tunapenda, unajua Tanzania sisi tunaongwa na roho mbaya tu. Yaani ukimuona baadaye Manula anaendesha gari kubwa, ana nyumba nzuri, wewe unaumia yani.
Wewe hutaki yani.
Yaani
Utaki. Niwahi kumuuliza mtu siku moja, ananiambia kuhusu Metacha, oh unajua huyu anauza mechi kwa nini? Ah, unajua huyu anajenga nyumba ya pili alafu anajenga haraka haraka. Sasa nikamwambia kiongozi, yaani wewe ufurahi kumuona mchezaji wako anajenga nyumba ya pili atakuwa anauza mechi.
eh.
Hao ndio Watanzania shehe.
Sema kwa hiyo jemedari,
Unaelewa sisi? Kwa hiyo sisi tunapata tabu kutengeneza values za hawa wachezaji.
jemedari, kwa hiyo Manula, mzigo makubaliano ya sasa hivi kidogo ni mapana zaidi.
Alhamdulillah, tulipambana, tulifanya kazi nzuri na kulikuwa na ushindani kutoka kwa timu moja ya ndani hapa hapa.
Na nimekusikia.
Kwa hiyo ushindani ulikuwa mkubwa na kulikuwa na timu ya nje, na bahati nzuri sisi tunacheza mpira kwa kuupenda, lakini kitu cha pili ni career, ni maisha yetu.
Mm. Mm. Maisha.
Kwa hiyo lazima tutengeneze maisha ya wachezaji hawa.
Bwana Kitenge, mimi nimempenda meneja. Meneja anaweza akakuuzia sumu ya panya ukajua unanunua unga wa juisi.
Ah, basi. Hapo hapo bwana, ngoja tuagane na Samsung kama unafahamu.